Katika hii serikali ya broad based, it is not a favor on ODM. Hatukuingia katika hii serikali ya kwa tumeingia ya kwa tuliingia kiholela holela, nchi ilikuwa inaungua, na tukasema ya kwa ikifika mwaka 2027 mazungumzo yaanze. Our demand, irreducible demand, is the position of deputy president of this country has to come from ODM. Our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kuwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Na kama wapwani tunasema we produce a son of the soil that can be able to be fit to be the deputy president of this country. ODM kuweza kutoa deputy president atoke kutoka pwani, sio ambayo kwamba atakuwa ni ya leo peke yake, atakuwa ni ya leo na kesho kutazaliwa mtoto kutoka Mombasa, kutoka Kwale, Lamu, Tana River, Taita na kila maeneo ya pwani, ataamini ya kwa kuna siku atakuwa rais wa Kenya. Do not diminish the dreams of others, hoping that they will be able to light your own dreams. If your dreams are fading, stick to where your dreams are, but do not try and fade our dreams. Sikizeni niwaambie, ndege akikaa katika mtagaa wowote wa mti, akili ya ndege si ya kipumbavu, akadhania ya kwa tagaa likianguka na yeye ataanguka. Ama kama mwenye anayejiita ya kwa mti ni wake akiingia, sisi tutakuja kuanguka. Sisi ni ndege ambao kwamba tuna mbawa zetu. Kama tagaa la mti litakuwa ni la wengine, na sisi pia tuko radhi, tutapepea na tutafika kwengine. Sisi sio wale ndege ambao kwamba tumetiwa katika cage. Waswahili nawaambia tena, and let me say this now in English. A bird does not believe that when it is on a branch of a tree, it is the strength of that branch that holds that bird. The bird believes on its ability to be able to fly, irregardless of being told where it needs to be. Kwa hivyo sisi tuko tayari kivyovyote, lakini hamwezi kuja kututishatisha. We will not. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Na ikifika hii, na nisikizeni, nisikizeni, nawaomba na nawasihi nyote mulioko hapa, idadi zetu si kwa sauti peke yake, idadi zetu itakuwa ni kile ambacho kwamba ni kadi zetu za kura. Hii serikali ya kaunti hivi karibuni tutatangaza kwanza kuandikisha vitambulisho kwa watu wote katika Mombasa hii. Mara ya kwanza tulifanya tukatoa vitambulisho 9,000 za mpya. Safari tutatoka na viongozi wote tutoe na vitambulisho, na misikiti yote mutoe vijana wetu ambao kwamba watakuwa na vitambulisho. Baada hapo wakachukue na kadi za kura. Utakachoamua kufanya na kura yako ni wewe mwenyewe. Utakachoamua kufanya na kura yako ni wewe mwenyewe. Kama utakwenda kuwapigia wale ambao kwamba ni wakabila, uamuzi ni wako. Kama utakaowapigia kura wale ambao kwamba nafsi zao zinjaa chuki, uamuzi ni wako. Lakini tutakuja kukumbushana, hakuna mshumaa unaong'aa zaidi kwa sababu ya kujaribu kuuzima mshumaa mwingine. Nuru yako haiwezi kung'ara zaidi kwa sababu ya wewe kujaribu kuzima nuru ya mwingine. Sisi na Hassan Ali Joho ndugu yangu uko hapa, uliwahi wakati mmoja ukanialika mimi nikawa katika mgeni rasmi katika jukwaa hili. Ulinifunza mengi katika ulionifunza mimi, nimekuwa mgeni rasmi na nimekuwakilisha uwanja huu huu, jukwaa hii hili hili. Ulinifunza ya kuwa ni lazima dini zote, kabila zote ziweze kuwekwa pamoja mbele. Hapa tulikuwa na Christmas Festival, tukawa na Eid Festival. Leo Mwenyezi Mungu amenijalia mimi na kualika wewe uwe ni mgeni rasmi katika jukwaa hili hili. Umoja wetu ndio nguvu zetu.
Umoja wetu licha ya tofauti zetu ndio yale ambayo kwamba yatatupeleka mbele. And what unites us is greater than what divides us. Angalieni, sisi tukisema Hassan Ali Joho is fit to be the deputy president of this country, sisi tunazungumza haya kwa sababu ya yale ambayo kwamba tunaoyajua. Wewe zungumza ya yale unayajua wewe.